Ndugu mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, ninayo furaha kukusalimu tena katika jina zuri takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha habari njema, neno la habari njema usiku wa leo wa Jumanne. Mungu akubariki sana. Karibu tunapoanza pamoja. Leo tutaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 5 kuanzia mstari wa 17 hadi wa 29. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 17 hadi ule wa 29. Nasoma katika jina la Yesu. Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Akaja kuhani mkuu nao waliokuwa pamoja naye, wakawakutanisha watu wa baraza na wazee wote wa wana wa Israeli, wakatuma watu gerezani ili wawalete. Hata watumishi walipofika hawakuwaona gerezani. Wakarudi wakatoa habari wakisema, gereza tumeikuta imefungwa salama, nao walinzi wamesimama mbele ya mlango, lakini tulipoufungua hatukukuta mtu ndani. Basi jemedari wa hekalu na wakuu wa makuhani waliposikia haya, wakaingiwa na shaka kwa ajili yao, litakuwaje jambo hilo? Mtu mmoja akaja akawapasha habari ya kwamba watu wale mliowaweka gerezani wako ndani ya hekalu, wamesimama wakiwafundisha watu. Ndipo yule jemedari akaenda pamoja na watumishi wakawaleta, lakini si kwa nguvu, kwa maana waliogopa watu wasije wakawapiga kwa mawe. Walipowaleta wakawaweka katika baraza. Kuhani mkuu akawauliza akisema, Je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya usiku mwema. Asante kutulinda kutwa nzima ya leo. Asante kutuponya na hatari ziwazo zote, na asante kutupa nafasi ya kusikia neno lako usiku wa leo. Baba, karibu useme nasi, uzungumze na kila mmoja wetu. Neno lako li hai tena lina nguvu, lina uwezo wa kugawanya nafsi na mafuta, na kila kitu kiko wazi mbele ya neno. Baba, sema nasi sasa katika jina la Yesu, amen. Mpendwa wangu mtazamaji wa Sibuka TV, usiku wa leo ninakuletea somo ambalo linasema ukiamini Mungu atakutoa katika gereza lako. Somo letu linasema ukiamini Mungu atakutoa katika gereza lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya nimeyaleta kwako nikiwa nimepigwa butwaa, lakini nikiwa nashangaa sana uweza na ukuu wa Mungu wetu anayetuwazia mema kila siku.
Kwa kweli ninapoleta somo hili mbele yako usiku wa leo, mimi kama mtumishi wa Mungu nimepigwa butwaa, lakini nimeona jinsi ambavyo Mungu wetu anaweza yote. Ana nguvu ambazo hatuzijui, ana nguvu ambazo hatuzielewi. Habari hii inatia moyo sana kwa mtu awaye yote anayefanya kazi ya Mungu. Lakini pia habari hii ambayo nimeisoma inatupa kuamini au kutambua ya kwamba hakuna kitu chochote kinachoweza kumshinda Mungu wetu. Kwa hiyo tunapoanza kipindi chetu usiku wa leo, somo letu linasema ukiamini Mungu atakutoa katika gereza lako. Katika somo hili tunaona hawa mitume Petro na wenzake bila kusita. Petro alikuwa na Yohana na alikuwa na mitume wengine. Huku kutiwa kwao gerezani ni matokeo ya kazi kubwa ambayo akina Petro walikuwa wameifanya. Kasheshe inaanzia pale Petro alipomponya yule kiwete. Walipomponya yule kiwete aliyekuwa anakaa katika mlango mzuri wa hekaluni. Petro alipomponya yule kiwete wakiwa na Yohana, tunaona mitume hawakufurahiwa na walianza kuwapiga vita sana kuanzia siku hiyo. Ukisoma vizuri kuanzia ule mlango wa 3 mpaka hapa tuliposoma, kuna siku nyingine tena waliwatia gerezani, lakini wakawaacha. Na hayo ni matokeo baada ya kina Petro kufanya kazi kubwa sana ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuambie nini usiku wa leo. Katika maisha yetu ya wokovu, na hususani mimi na wewe, tunapotembea vizuri na Mungu, tunakuwa na mambo makubwa ya uhakika katika maisha yetu. Kwamba jambo la kwanza, unapokuwa umeokoka kikamilifu, unakuwa na uhakika kwamba unatembea na Mungu. Unapokuwa unayafanya mapenzi ya Mungu, unakuwa na hakika ya kwamba Mungu anakuwa pamoja na wewe. Lakini jambo la pili, unakuwa na uhakika pia ya kwamba katika hatari, katika shida iwayo yote, bado Mungu atakupigania, Mungu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Yohana ile sura ya 8 na mstari mmoja wa 29 kukuonyesha ya kwamba ukiwa unatembea na Mungu, ukiwa unafanya mapenzi ya Mungu, unakuwa na uhakika ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe wala hakuachi. Kwa hiyo iwe ni katika shida, iwe ni katika tabu, iwe ni katika vita iwayo yote, Mungu hatakuacha. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka nikuhakikishie. Lakini jambo lingine la pili, unapokuwa pia umejazwa Roho Mtakatifu, unakuwa na uhuru wa kufanya chochote katika nyumba ya Mungu, kwa sababu Mungu anakuwa pamoja na wewe. Hayo ni mambo makubwa, miongoni mwa mambo makubwa ambayo nimeyaelewa kupitia somo hili. Sasa tunapoanza, nataka niweke msingi kukuthibitishia kwamba unapokuwa unatembea vizuri na Mungu, Mungu atakuwa pamoja nawe wakati wote. Maana hapa tunapoona wenzetu akina Petro na akina Yohana wanatupwa gerezani, tunaona Mungu alienda pamoja nao. Mungu hakuwaacha. Lakini kubwa zaidi tutakuja kuona namna ambavyo anawatoa kwenye gereza kwa muujiza mkubwa, kwa kustaajabisha. Tutaona wale watu walipotumwa kuwafuata Petro na Yohana bila kuelewa ya kwamba Mungu amewatoa gerezani. Wanaporudi kutoa taarifa kwa kuhani mkuu na Masadukayo na Mafarisayo na wengine waliokuwepo, wanasema tumeenda kule gerezani, tumelikuta gereza liko salama, milango imefungwa na maaskari wapo wamesimama wanalinda. Cha ajabu, tulipofungua ndani, wakati gereza liko salama, halikuvunjwa, yaani kama ambavyo waliliacha walipokuwa wamewatupa gerezani Petro na Yohana na wengine, kama ambavyo tuliliacha hilo gereza na tukaweka walinzi. Hao watu wanatoa taarifa kwamba gereza tumeikuta iko salama na milango imefungwa. Kasheshe ni pale tulipofungua milango kumtafuta Petro na Yohana na wengine na mitume wengine, hatukuona watu. Wakashangaa kwa tukio hilo, na baadaye ndipo wanapewa taarifa na mtu mwingine kwamba hao watu mnaowatafuta wako kule hekaluni wanafundisha habari za Kristo. Hilo jambo ni jambo ukilitafakari katika hali nzuri, hata katika hali ya kawaida tu, watu wamefungwa gerezani, alafu leo wanakuta wako hekaluni wanahubiri, huku gereza halikuvunjwa na walinzi wanalinda wala hawakulala. Ndipo hapo nakwambia kwamba utaona Mungu wetu ni Mungu mkuu mno, ni Mungu anayeweza yote. Ndio maana usiku wa leo, mpendwa wangu, ninapozungumza na wewe, somo letu linasema ukiamini Mungu atakutoa katika gereza lako. Sasa wache nizungumze au tuone huu mstari mmoja wa Yohana hii sura ya 8 na mstari mmoja ule wa 29. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Ndio mambo ambayo nataka nikueleze. Unapotembea na Mungu, unapofanya mapenzi yake, unapoishi kama Mungu anavyotaka, Mungu hawezi kukuacha. Na hiki ndicho kilichotokea kwa kina Petro. Tunaona wanatupwa gerezani, yeye na wenzake, lakini kule gerezani Mungu hakuacha. Hilo ni jambo ambalo usiku wa leo nataka tuliangalie. Haleluya, nataka tuliangalie. Lakini jambo la pili, kulingana na somo hili nimepata kujifunza, unapokuwa na Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu, ujasiri unakuwa pamoja na wewe. Yaani ujasiri unakuwa ndio kitu cha kufikia, uhodari, ushujaa, huogopi kitu. Maana hapa walipowaita wanawaambia kina Petro, hivi mbona hamkutusikia? Hatukuwaamuru, hatukuwazuia ya kwamba msihubiri habari yoyote ihusuyo Mungu kupitia jina hili la Yesu Kristo? Petro akijaa Roho Mtakatifu tunasikia anawaambia, jaribuni kufikiri wenyewe, ni vema kumtii Mungu au kumtii wanadamu? Lakini kwa upande wetu sisi hatutaacha kuhubiri, kuyanena yale tuliyoyaona na kuyasikia. Kwa hiyo tunapata tena uhakika ya kwamba mtu akiwa ana nguvu za Mungu, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, hawezi kuogopa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika somo hili tunaona mitume wanatupwa gerezani, na wanatupwa gerezani kwa sababu ya wivu. Tumesoma pale kwamba yule kuhani mkuu pamoja na wakuu wa watu wa Israeli pamoja na watu wa madhehebu ya Masadukayo wakiwa wamejaa wivu baada ya kuona ishara na miujiza imefanyika kwa mikono ya mitume, ishara na miujiza na maajabu yasiyo ya kawaida. Ukisoma hapo kwenye Matendo ya Mitume hiyo sura ya 5 mstari wa 12 mpaka kuja pale 16, Biblia inasema na ishara Na maajabu. Labda ningesoma. Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu. Nao wote waliokuwako kwa nia moja, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Biblia inasema walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana wengi, wanaume na wanawake. Biblia inasema hata ikawa katika njia kuu watu walikuwa wanawatoa wagonjwa wao, ili kusudi Petro akipita ngaa kwa kivuli chake. Biblia inasema vile, ngaa kwa kivuli chake wapate kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Ili ngawa kwa kivuli chake watu kimwangukie mojawapo na moja apone. Kwa hiyo Biblia inasema watu wakawaleta wagonjwa wao kutoka Yerusalemu na vijiji vilivyokuwa kando kando na miji iliyokuwa kando kando. Na Biblia inasema wote wakaponywa, waliouziwa na mapepo, wachafu, waliokuwa na udhaifu wa kila namna, na wote wakaponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kutokana na hiyo kazi kubwa ambayo Mungu alifanya kupitia mitume, ndio tunamwona huyu kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, yaani wakuu wa watu wa Israeli na Masadukayo. Biblia inasema wakiwa wamejaa wivu, wakawakamata mitume wakawatupa gerezani. Jaribu kufikiri, wakawatupa watu gerezani wakiwa wanataka asubuhi yake wawalete ili wawahoji na kuwapa adhabu kwa kutokutii kwao. Biblia inasema wakiwa wamefanya hivyo usiku, malaika wa Bwana akaenda akafungua milango ya gereza, akawatoa Petro na wenzake, akawaambia, nendeni mkahubiri habari njema ndani ya hekalu. Huo ni muujiza wa ajabu sana. Ndugu yangu naye nitazama, hebu jaribu kutafakari. Hii si habari ya alefu lela ulela, Sio hadithi ya kizee, sio jambo ambalo ni la kufikirika. Watu wametupwa gerezani ndani, alafu wakafungiwa, walinzi wakawepo, lakini malaika wa Bwana anakuja usiku. Wale walinzi hawakuwa wamelala, hawakumwona yule malaika. Biblia inasema akaifungua milango ya gereza, akawatoa Petro na mitume wenzake. Akawaambia, Biblia inasema lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza. Huo ni mstari wa 19 kwenye hii Matendo ya Mitume 5:19. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Biblia inasema nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Sasa mimi ninataka nikutazamishe huo muujiza wa malaika wa Bwana kwenda kufungua gereza. Ni kitu ambacho kwa akili za kibinadamu hakieleweki, ila Mungu ndivyo alivyotenda. Watu wametupwa gerezani na gereza linalindwa, malaika anakuja. Kwa vyovyote vile aliwapiga upofu wale walinzi, hata wakumwona wala wakusikia nyayo zake. Na hata alipokuwa na watoa Petro na mitume wengine hawakusikia nyayo zao. Akina Petro wakatoka wakaenda mpaka hekaluni alfajiri, wakaanza kuhubiri. Huu ni muujiza. Ndio maana ninakuambia usiku wa leo, ukiamini na wewe ukiamini, Mungu atakutoa katika gereza lako. Gereza ni mahala ambapo watu wanaadibishwa.
Wanafundishwa kuwa na adabu, wanafundishwa kuwa wema. Gereza ni mahala pa mateso, ni mahala pa kifungoni. Mtu anakuwa hana uhuru, ametishwa chini ya kifungo, haruhusiwi kufanya mambo anayoyataka yeye mwenyewe, hayuko huru. Gereza inaweza ikawa ni sehemu pa mateso, sehemu ambapo hapavutii, hapafurahishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakiwa mle gerezani, Biblia inasema malaika wa Bwana akaja akaifungua milango ya gereza, akawatoa, akawaambia nendeni mkahubiri habari njema kule hekaluni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usiku wa leo tunapozungumza habari hizi, gereza ni mahala popote ambapo mtu anaadhibiwa, mtu anapewa mafunzo makali ili awe mtu mwema. Sasa katika somo hili, gereza mimi nimechukulia ni mahala ambapo mtu hana uhuru, mahala ambapo mtu anateseka, mahala ambapo mtu anafundishwa awe mwema. Sasa gereza kibiblia ni mahala pa kifungo. Kuna gereza la dhambi, kuna gereza la magonjwa, kuna gereza la ugumba, kuna gereza la utasa. Yaani ni mahala popote ambapo shetani amekuwa na nguvu ya kumfunga mtu wa Mungu, ya kumtesa mtu wa Mungu. Mtu huyo hawezi kutoka kwenda popote. Lakini kama ambavyo Mungu alimtuma malaika wake akawafungua kina Petro na Yohana kutoka gerezani bila wale walinzi kujua, nataka nikwambie hata usiku wa leo, Mungu bado anakupenda wewe mama unayenitazama. Mungu anakupenda wewe baba unayenitazama. Mungu anakupenda wewe kijana na binti unayenitazama. Mungu anawapenda watu wote mnaosikia habari hii, ya kwamba haijalishi uko katika gereza la aina gani, Mungu wetu anaweza. Ukimwamini, ukimkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakufungua kutoka gereza ulimo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usiku wa leo nataka nikuambie uko kwenye gereza gani? Nimekuambia gereza ni mahala ambapo watu wanaadhibishwa, wanatiwa adabu, wanateswa, wanatumikishwa ili waweze kuwa raia wema. Lakini katika somo letu hili, kutiwa gerezani na shetani, manake unaweza ukatiwa kwenye mateso. Kwa hiyo nimekuwa nikitafakari neno hili nikakuta ziko aina nyingi za magereza. Mimi nitakupa chache tu. Gereza la kwanza ni gereza la dhambi. Watu wengi wametiwa gerezani na shetani. Shetani anawatumikisha kutenda dhambi. Wanafanya dhambi bila wao kupenda. Hilo ni gereza mojawapo. Gereza la dhambi. Na huwezi kutoka kwenye gereza la dhambi bila Yesu kukutoa huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kuna gereza la magonjwa au kifungo cha magonjwa. Huwezi kutoka huko Bwana asipo kufungua. Mungu atusaidie. Nimesema kuna gereza la dhambi, mtu anaweza kuwemo kule, amefungwa kutoka kule mpaka Mungu amwokoe, mpaka Mungu amfungue. Lakini kuna gereza la magonjwa pia. Mungu atusaidie sana. Au kuna kifungo cha magonjwa pia. Mtu anafungwa, anateswa, anaumia. Sasa kuna magonjwa mengine yanayosababishwa na pepo wachafu. Mtu unakuta anaumwa mgongo, mtu anaumwa tumbo, mtu hana hili wala lile, anasikia maumivu, anasumbuka. Ukija kumfuatilia akiwa wazi akajifunua kwako, ukiweka mkono tu kuomba, tayari mapepo yanalipuka. Kwa hiyo kuna magereza ya mateso ya aina hiyo.
Kuna gereza la dhambi nimesema, lakini kuna gereza la magonjwa, lakini kuna gereza la utasa na ugumba, kuna gereza la watu kutokuwa na amani katika ndoa zao na kadhalika na kadhalika. Sasa haya yote, haya magereza yote, hakuna wa kukutoa. Anayeweza kukutoa pekee ni Yesu Kristo wa Nazareti, ninayemhubiri kwako usiku wa leo, ya kwamba Yesu yeye mwenyewe alijitambulisha alipokuwa anaanza kazi kule Nazareti, akawaambia, Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta. Roho wa Bwana manake nguvu ya Mungu, mamlaka ya Mungu, uwezo wa kimungu u juu yangu. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, kuwahubiria maskini habari njema, kuwafanya vipofu wapate kuona tena, na anasema na kuacha huru waliosetwa na Ibilisi, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo tunaposoma habari hizi, ndugu zangu, tunaweza tukaona kwamba Kristo alikuja kufungua wote wenye shida, wenye tabu. Kwa hiyo kuna gereza la dhambi, kuna gereza la mateso, kuna gereza la mtu kufunguliwa katika uongo, katika uovu. Mtu anaweza kuwa katika gereza la hofu, hoga, amefungwa, anaogopa. Ukifika usiku hawezi kulala. Huyo yuko kwenye gereza la hofu. Ni nani anaweza kumwokoa? Awezaye kumwokoa ni Yesu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika somo hili nimejaribu kuangalia aina ya gereza. Aina ya gereza. Kuna gereza la magonjwa kama nilivyosema, lakini pia kuna gereza la uovu, gereza kama la uchawi, gereza kama la ujambazi na kadhalika na kadhalika. Hilo ni gereza lingine. Lakini kuna gereza lingine ambalo mtu anahitaji kufunguliwa. Katika somo hili nimesema kuna gereza la ugumba au utasa, gereza katika ndoa. Watu wanakuwa na jaribu la kutokuzaa, kutokupata watoto. Hilo ni gereza ambalo ukimwamini Yesu, Yesu anaweza kufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari ambayo nimeisoma hapa ni habari ambayo ukiitafakari unaweza ukauona mkono wa Mungu. Maana maaskari wanaeleza, au wale waliotumwa kwenda kuwachukua kina Petro na Yohana kutoka gerezani, kitu wanachokieleza pale ndio kitu hasa ambacho nataka ukione, kwamba ukiamini, ukitembea vizuri na Mungu, Bwana atakutoa katika gereza lako. Bwana hashindwi na magereza ya wayo yote katika ulimwengu huu. Gereza la umaskini, gereza la kutokuamini, gereza la mashaka, hofu na kadhalika. Bado Mungu aweza kukutoa maadamu tu uamini. Haleluya. Katika somo hili, hebu sikiliza maneno haya ambayo yanastajabisha. Mstari ule wa 21b, akaja kuhani mkuu, katika hii Matendo ya Mitume 5, na mstari wa 21b, akaja kuhani mkuu nao waliokuwa pamoja naye wakawakutanisha watu wa baraza na wazee wote wa wana wa Israeli, wakatuma watu gerezani ili wawalete. Hata watumishi walipofika hawakuwaona gerezani. Wakarudi wakatoa taarifa au habari wakisema, gereza, hapa ndio one muujiza wa Mungu, gereza tumeikuta imefungwa salama, nao walinzi wamesimama mbele ya mlango.
Lakini tulipoufungua hatukukuta mtu ndani. Basi jemedari wa hekalu na wakuu wa makuhani waliposikia haya, wakaingiwa na shaka kwa ajili yao, litakuwaje jambo hilo. Mtu mmoja akaja akawapasha habari ya kwamba watu wale mliowaweka gerezani wako ndani ya hekalu, wamesimama wakiwafundisha watu. Haya ni mambo ya ajabu sana. Huo ni muujiza. Watu wameenda, wamefungiwa ndani ya gereza wakiwa wanajua kwamba kesho tutawachukua. Wanatuma mtu, wanakuta gereza limefungwa, walinzi wapo, lakini hakuna popote palipovunjwa, ila Petro na Yohana na mitume wote hawapo. Hili ni jambo ambalo linaleta changamoto katika maisha yetu, kwamba tukimwamini Mungu, tukimpenda Mungu, tutafunguliwa katika maeneo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafunguliwa katika gereza la magonjwa, tutafunguliwa katika gereza la uovu, gereza la dhambi, tutafunguliwa katika gereza la magonjwa na aina zingine za mateso. Maana hapa gereza nimeliweka kama neno linalosimama badala ya mahala popote mtu wa Mungu anapoteswa, mtu wa Mungu anaposukwasukwa, hilo ni gereza lake. Lakini kulingana na taarifa hii ambayo tumeisoma, Mungu kutuma malaika wake usiku na kufungua gereza na kuwatoa kina Petro na wenzake ni mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo inawezekana na wewe, haijalishi uko katika gereza la aina gani, bado Mungu ana uwezo, ana nguvu ya kutoa gerezani. Kinachotakiwa, mwamini Yesu leo, mkubali Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako kikamilifu. Utaokolewa na mambo mengi usiyoyajua. Utatolewa sehemu ambako usingestahili kutolewa ukimwamini Yesu Kristo. Mungu atainua watu, watakutoa huko. Haleluya! Kwa hiyo ninapoendelea na somo hili, hizi aina za vifungo nimekuambia, kuna aina ya vifungo ya magonjwa, gereza la magonjwa, gereza la magonjwa, lakini kuna gereza la ugumba au utasa. Haya yanaweza yakawepo katika maisha ya mwanadamu, lakini ukimwamini Yesu, Bwana ana uwezo wa kukufungua katika yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachoweza kukiona hapa, naona mkono wa Mungu ulio hodari, kwamba Mungu hajashindwa kutufungua katika mateso, katika dhiki, katika tabu ziwazo zote. Hebu tuangalie mifano michache ya watu waliofunguliwa na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie mifano michache ya watu waliofunguliwa kifungo cha magonjwa. Luka ule mlango wa 13. Luka mlango ule wa 13. Kuna habari hapo ambayo nataka nikuambie ili kusudi uweze kuelewa. Ukiwa kwenye gereza la magonjwa, ukimwamini Yesu, ukimtazama Yesu, bado Yesu atakufungua. Katika Luka 13 nianzie ule mstari wa 10 hadi ule wa 17. Biblia inasema hivi: siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyosha. Mara hiyo akamtukuza Mungu.
Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Biblia inasema alipoyasema haya, wakatayari wote walioshindana naye, mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu katika hii Injili ya Luka hii 13 kuanzia mstari wa 10 mpaka 17, huyu tuliyemsoma, huyu mwanamke aliyekuwepo hekaluni muda wa miaka 18, tunapata picha ya kwamba alikuwa amefungwa. Alikuwa amefungwa na pepo la magonjwa muda wa miaka 18. Ashukuriwe Mungu. Yesu alipofika pale hekaluni, huyu mtu alifunguliwa akawa mzima. Kwa hiyo na sisi leo katika siku za leo tunaamini, tunakiri ya kwamba ukimwamini Yesu Kristo atakufungua na mambo yako yote. Atakufungua kwa habari ya rohoni, atakufungua kwa habari ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika somo hili hapo tuliposoma katika Luka 13 hapo tunaona Biblia inasema yule mkuu wa sinagogi alimkasirikia Yesu kwa nini amemponya mtu siku ya Sabato. Lakini Yesu anamwambia, je, ninyi siku zenu au siku za Sabato mnaenda kufungua ng'ombe wenu na nini na nini? Mimi je, juu ya kumponya huyu mtu haikunipasa? Kama nyinyi Jumamosi au siku yenu ya Sabato mnapendaga sana kwenda huko na huko, mnawafungua wanyama wenu, mnawapeleka kula. Je, huyu mama haikunipasa mimi kumfungua leo siku ya Sabato? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu alikuwa kwenye kifungo cha mateso. Huyu mama alikuwa kwenye kifungo cha mateso miaka 18. Lakini unaona anakutana na Yesu, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu. Huyu mama aliposikia au Yesu alipoingia akamwambia, mama, umefunguliwa. Umefunguliwa shida yako, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaanza kujihoji, lakini Yesu alikuwa anamaanisha amemfungua katika huo ulemavu wake wa kupindana mgongo. Ulikuwa ni ulemavu, lakini alikuwepo pepo mkubwa aliyekuwa amefunga. Maana baada ya Bwana kumwombea na kumgusa, huyu mama alipona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiki ni kifungo cha magonjwa. Mtu anaweza kufungwa na magonjwa, mateso ya magonjwa, miaka nenda rudi. Lakini ikitokea siku amesikia habari njema za Kristo na akaamini, ana uwezo wa kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina nyingine ya kifungo ni kifungo cha uovu. Kifungo cha uovu. Tukisoma Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya 8, unaweza kuja ukaona kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Simon katika mji wa Samaria. Yeye huyu Simon alikuwa amewashangaza watu wengi kwa uganga wake. Sasa baada ya Kukutana na uweza wa Mungu, akiwaona kina Petro na Yohana wanawekea watu mikono, nao wanaanza kulewa, wanaanza kunena. Tunasikia huyu Simoni mchawi alitamani kile kipawa, akataka kutoa fedha. Petro akamwambia, potelea mbali na fedha zako. Wewe uyatafakari mambo ya Mungu, unawaza fedha zako na unataka ununue kipawa cha Mungu kwa njia ya fedha. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaona katika somo hili hapa ambalo tunalisoma, huyu Simoni huyu ambaye aliokoka kwenye mkutano wa kina Petro na akaamini na akabatizwa, tunaona mbele ya safari, kumbe mbele ya safari alikuwa bado hajaacha uchawi wake. Na ili kukomboa muda, yeye akawa anataka, anamwambia kina Petro wampe, atoe fedha, wampe hiyo karama ili kila mtu atakapokuja yeye aweze kumpa. Petro akamwambia, nakuona huu katika uchungu, tena ni kama mtu aliyeasi. Petro akamkemea mno. Akamkemea mno. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kununua karama ya Mungu kwa njia ya fedha. Lakini kikubwa zaidi katika hilo somo la huyo Simon aliyeamini wakati wa Petro ni kwamba naye alikuwa amefungwa, alikuwa yuko kwenye kifungo cha uovu na mambo mengine mazito. Lakini tunaona kwamba hapa Bwana alimfungua. Amini, Petro anasema nakuona katika kifungo cha uovu, ukatubie uovu wako huu ili Mungu akufungue. Kwa hiyo alikuwa kwenye kifungo cha uovu. Unaweza ukawa unanitazama mpendwa wangu mtazamaji wa Sibuka TV, unaweza ukawa unanitazama vizuri kupitia hiki chombo, lakini kumbe na wewe uko kifungoni. Uwezi ukasema kweli, siku zote unadanganya. Hicho ni kifungo. Inawezekana ukawa na maisha yasiyofaa, hicho nacho ni kifungo. Unahitaji kumwamini Kristo upya, unahitaji kusimama vizuri na Bwana ili akufungue katika tabu ziwazo zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa Biblia inasema Petro anamwambia maneno mazito. Ngoja nikusomee katika hii Matendo ya Mitume 8 hapa. Matendo ya Mitume 8 hapa. Ngoja nikusomee kuanzia ule mstari wa 18. Biblia inasema hata Simon alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nao, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Mungu, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kwa maana nakuona, Petro anamwambia Anania, amini, anamwambia huyu Simon, samahani, anamwambia huyu Simon mchawi ambaye alikuwa mchawi hapo kwanza, kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeni ninyi kwa Bwana yasinifikirie mambo haya mliyosema hata moja. Petro anamwambia huyu Simoni, nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. U katika kifungo cha uovu, maana yake uko gerezani, gereza la uovu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ukiamini yote haya, Bwana anaweza kukutoa katika hayo magereza, magereza ya uovu.
Labda mpendwa mwenzangu, umefungwa na pepo ulevi, kwa hiyo kwenye gereza la ulevi. Ukimwamini Yesu, ukimwamini Kristo, waweza kufunguliwa kutoka gerezani. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapoendelea na somo hili, tunapoendelea kujifunza na somo hili, ni vizuri ukajua gereza lako ni lipi. Umefungwa kwenye aina gani ya gereza? Maana nimesema gereza ni mahala ambapo watu wanaadhibishwa, wanafanywa kuwa watu wema. Sasa kiroho unaweza ukawa kwenye gereza la uongo, unaweza ukawa kwenye gereza la ukahaba, unaweza ukawa kwenye gereza la aina yoyote ile ambayo impendezi Mungu. Nataka nikutangazie usiku wa leo unaponitazama, Bwana Yesu ana uwezo wa kukutoa katika gereza liwalo lote unaolipitia au mahali ulipotupwa. Bwana ana uwezo wa kukutoa katika hilo gereza kama alivyomtoa huyu Petro na wenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ninachotaka uelewe, gereza, unaweza ukawa katika gereza la hofu, gereza la mashaka, ukawa unawaza ni nani atakaye kutoa katika hilo gereza. Usiku wa leo ukimwamini Yesu Kristo, inawezekana kabisa ukatolewa katika gereza hilo ambalo umo. Haijalishi ni gereza la mashaka, haijalishi ni gereza la umaskini. Ukimwamini Kristo unaweza. Kama Kristo alimtuma malaika wake usiku akamtoa Petro na wenzake bila wale walinzi kuona chochote, hata kule kusikia tu. Nataka nikwambie, Mungu ana uwezo zaidi ya vile tunavyofikiri. Haleluya! Mungu ana uwezo mkubwa zaidi ya vile tunavyofikiri. Naposoma habari hizi za gerezani, ninatamani nikuonyeshe sehemu nyingine ambapo Mungu aliwafungua watu wake kutoka gerezani. Habari za kina Sila na Paulo, na nyewe walitupwa kwenye gereza. Biblia inasema usiku wa manane wakiwa gerezani, wakiwa wanaomba, nguvu ya Mungu ilishuka. Kukawa na tetemeko kuu, kukawa na tetemeko kuu. Na Biblia inasema milango ya gereza ikafunguka na vifungo vya kina Paulo vikalegezwa. Yule mlinzi alipoamka katika usingizi wake akataka ajidhuru, maana alichukua upanga wake akitaka kujimaliza, akifikiria kwamba wafungwa wote wamekimbia. Paulo akamwambia usijidhuru, sisi sote tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa yote tunaona anawaambia kina Paulo, ndugu zangu, rafiki zangu, nifanye nini nipate kuokoka? Ndugu zangu, bwana zangu, nifanye nini nipate kuokoka? Tunaona mitume walimwambia, mwamini Bwana Yesu nao utaokoka pamoja na nyumba yako yote. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, usiku wa leo tunapoendelea kujifunza somo hili, ni vizuri ukajua gereza lako ni gereza la aina gani. Je, gereza lako labda ni kufungwa na kutazama tu labda kwenye chombo cha mawasiliano kama TV, unaangalia tu michezo, mipira, mpira wa miguu, ndio umefungwa. Huwezi kusoma neno la Mungu, huwezi kuwa na muda wa kutosha wa kuomba. Wewe tu siku zote ni kutazama mpira. Hilo ni gereza, ni kifungo. Unaweza ukamwamini Yesu leo, unaweza ukahitaji maombi yangu leo ili Bwana akufungue katika gereza liwalo lote. Haleluya! Katika gereza liwalo lote unaweza ukamwomba Mungu, Mungu akakufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wa leo tunapoendelea, nataka nikuonyeshe mahala pengine tena ambapo watu walifunguliwa. Hili ni gereza la utasa. Hebu tuone katika kitabu cha Mwanzo. Ninaposoma habari hizi ninapenda sana kugusa maeneo mengi. Wenzetu wa Agano la Kale na wengine walipita katika vifungo. Soma katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 28, 29 samahani. Sura ya 29 mstari wa 28 hadi wa 31. Kuna vitu hapa nataka tuviangalie. Mwanzo sura ya 29 mstari wa 31. Naomba nisome. Biblia inasema hivi. Labda nianzie 28 hadi ule wa 31. Biblia inasema Yakobo akafanya hivi, akatimiza siku zake 7, naye akampa Raheli binti yake kuwa mkewe. Labani akampa binti yake Raheli mjakazi wake Bilha awe mjakazi wake. Akaingia kwa Raheli, naye akampenda Raheli kuliko Lea, akatumika kwa ajili yake miaka 7 mingine. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Hii sentensi, Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Maana yake kama anafungua, maana yake alikuwa kwenye kifungo, alikuwa hazai. Mstari wa 32 anasema Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Reuben. Maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Unaposema Bwana akafungua tumbo la Lea, maana anasema inawezekana labda alichelewa kidogo, japo yeye Lea hakuwa na matatizo sana, lakini kule kumfungua tumbo lake inaonyesha alikuwa na kifungo katika uzazi wake. Bwana akamfungua. Bwana Yesu atusaidie. Mlango unaofuata wa 30 Mwanzo mstari ule wa 22, kuna maneno haya yanasema hivi. Mungu akamkumbuka Raheli. Mwanzo 30:22 mpaka 24. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. Hapo nyuma tumeona ya kwamba Raheli alikuwa hazai, kwa alikuwa labda yamkini ni tasa, amefungwa. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Akamwita jina lake Yusufu, akisema Bwana aniongeze mwana mwingine. Biblia inasema Bwana akamkumbuka Raheli, akamfungua tumbo lake. Kwa hiyo mpendwa wangu naye nitazama, unaweza ukawa katika kifungo cha kutokuzaa, kwenye gereza la kukosa uzazi. Mungu ukimwamini aweza kukufungua. Usiku wa leo tunasema ukiamini Mungu atakutoa katika gereza lako. Kwa hiyo hapa Raheli alifunguliwa katika gereza la kutokuzaa, gereza la aibu. Maana ukisoma ule mstari wa ukisoma Mwanzo 30 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: naye Raheli alipoona ya kuwa amzalii Yakobo mwana, Raheli alimwonea wivu ndugu yake, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa. Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Unaona? Kwa hiyo mtu anaweza kufungwa, lakini akimwamini Mungu, akimwomba Mungu, Mungu bado aweza kumfungua. Viko vifungo vingi. Hofu ni kifungo, ni gereza. Ukimwamini Yesu, Bwana aweza kukufungua. Ninapoelekea kumaliza somo langu usiku wa leo, kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe au nikusisitize kukishika.
Yule malaika alipoenda gerezani wakati akina Petro wamefungwa hapo, alipowafungulia aliwaambia neno moja, nendeni mkahubiri habari njema katika hekalu, mkawaambie watu habari njema hekaluni. Nini maana yake? Bwana anapotufungua hataki tukae bila kazi. Bwana anapotufungua hataki tukae bila kazi. Kwa hiyo usiku wa leo mombe Mungu akufungue katika gereza ulilomo, ulilowekwa, na ukishatoka gerezani hapo, hebu katumike, hebu Mungu akawe ndio kipaumbele chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tafakari maneno haya, mpendwa wangu uliyenisikiliza usiku wa leo, uko kwenye gereza gani? Je, uko kwenye gereza la magonjwa? Mwamini Bwana atakutoa katika hayo magonjwa. Je, uko katika gereza la uovu, la dhambi? Bwana atakutoa katika gereza hilo ukiamini. Je, uko katika gereza la utasa, la ugumba na mambo mengine mazito tusiyoyajua sisi? Mungu aweza kukutoa katika hilo gereza. Mungu wetu ana mkono wa ajabu mno na uweza wa ajabu mno. Wewe anatuma malaika usiku, anawatoa, gereza linabaki limelindwa salama na walinzi wapo. Huyo ni Mungu tunayemhubiri sasa. Nataka niombe na wewe. Angalia gereza ambalo umo usiku wa leo. Uko kwenye gereza lipi? Lipi ni gereza lako? Labda ni uongo, labda ni kutokutenda mapenzi ya Mungu. Uko kwenye gereza lipi? Mungu wetu anatupenda. Yesu anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema na kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao. Ukiamini, Mungu aweza kukufungua katika gereza ulilomo. Anasema na kuacha uhuru waliosetwa. Mahali uliposetwa ni gereza. Mungu aweza kukufungua ukikubali maneno haya, ukakubali kumpa Yesu Kristo maisha yako, Bwana aweza kabisa kukufungua. Hajashindwa kukufungua katika tabu iwayo yote. Funika macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, umemwona mtazamaji huyu na msikilizaji wa Sibuka TV. Nimezungumza naye juu ya habari ya kufunguliwa kwao kutoka katika vifungo. Baba huyu, mama huyu, kijana huyu, binti huyu anaweza kuwa katika gereza la kutokuamini. Usiku wa leo mfungue, mpe moyo wa kuamini. Usiku wa leo mpe kutamani kutoka katika gereza la magonjwa. Usiku wa leo mpe kutamani kutoka katika gereza la ugumba na utasa katika ndoa yake. Usiku wa leo Baba, mtoe katika gereza la ulevi, la ukahaba, la uzinzi na mambo mengine yote yasiyokupendeza. Msaidie baba huyu, msaidie mama huyu, msaidie kijana huyu na binti huyu, ili aweze kuwa katika uhuru unaotaka we mwenyewe. Na kushukuru mno, jina lako libarikiwe na jina lako liinuliwe katika Kristo Yesu. Amen. Kama umekubali hayo maombi, tafuta kanisa lolote lililo karibu na wewe, kanisa la EAGT au kanisa lingine zuri la kiroho wanaohubiri habari njema za uzima, za wokovu. Tafuta na ukaukulie wokovu hapo. Vinginevyo, namba zinazopita mbele yako waweza kunipigia kwa maelekezo zaidi. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akutunze, uwe na usiku mwema katika jina la Yesu. Amen.
EAGT